Yanatoka katika neno qul, waambie hao. Sio mtu wote tu anaweza kuambia waambie. Wewe Muhammad waambie, awaambie nini? Innama a'idhukum biwahida, innama a'idhukum, hakika si chochote mimi na kunasihini jambo moja tu. Mursalina washa kidogo, watatusamehe watu, naumia kwa joto, naweza nikafa. Hilo hilo tu la juu nalitaka. Utanipigaje kwa nyuma? Washa la juu, hata mvua inatoka juu. Mtatusamehe au sio? Qul innama a'idhukum biwahida, waambie sina lolote mimi na kunasihini jambo moja, na wanasihi jambo moja, na wanasihi jambo hili moja. Nasaha yangu mimi ni jambo hili moja. Litizameni hilo jambo lenyewe. Anawaambia antaqumu lillahi, na hii jumla hiyo ni mafuulu Kwa watu wanajua kuna masdari hapo inayotengenezwa na hiyo an, yani qul inni a'idhukum biwahidatin wa huwa qiyamukum lillah, na kuna sihini jambo moja. Lipi? Ebu simameni kwa ajili ya Allah, ikhlasi hiyo Sio wengi, masna, wawili wawili, wa furada au mmoja mmoja. Thumma tatafakkaru, kisha nendeni mkafikiri kwa kina jambo langu. Nivue miwani hapo. Waambie hawa, umeona hiyo innama leo hapa Mungu anasema waambie innama, hiyo innama adatu hasri. Sina kitu, lakini hapa mkitoka, hebu kafanyeni ikhlasi, kakaeni huku, kila mmoja akakae, usikae wengi, ima wawili tu au mmoja, yani msikae watatu, mambo yataanza kuharibika. Kakae peke yako ukanifikirie vizuri mimi Walidi ni nani, au na mtu ambaye kwamba unamjua huyu ana akili timamu, kakae na huyo mkatafakari jambo la Walidi ni nani, lakini lillahi msiende kukaa na mambo yenu, mkakae kwa kutumia nguvu ya Allah kwamba we tuache mambo ya uongo uongo, tukaangalie vizuri huyu Muhammad huyu hasa. Mmeelewa kitu hapo? Nyie watu wa misikitini ndio mna tabu, mna kawaida ya kukaa wengi wengi kufikiri mambo. Naweza likatokea jambo hapa, ukaona kukundi pale, wewe ukifika pale usipate tabu. Ukitaka kujua lile jambo litaharibika au litatengenea, wahesabu wangapi wale wanaolijadili lile jambo. Wakizidi watatu, hilo jambo halipangiki, kwa sababu hapo kuna Kela, kuna Mursalina, kuna yule pale, na kila mmoja anasema. Ukiliona jambo ondoka peke yako, nenda kakae. Kama mara nyingi mimi nasema hebu nenda kakae peke yako, alafu lifikiri jambo. Hapa imetumika kabisa lugha ya antaqumu lillahi mathna wa furada thumma tata, itumike fikra. Nendeni mkafikirini vizuri. Wenyewe wanasema atafakkuru saa khairun min ibadati sana, kufikiri kitambo kidogo kinachowekea kufikia saa moja ni bora kufikiri kuliko kuabudu mwaka mzima bila fikra. Kafikiri kwanza. Na maswahaba ridwanullahi taala alaihim ajma'in walikuwa na desturi hiyo, walikuwa wakiitana mpaka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaitana taalu natafakkar saa, hebu njooni Tufikiri angalau kitambo kidogo, lakini msiwe wengi. Umesikia Buteta, mmoja au wawili, mmezidi sana watatu, tena hiyo sana. Lakini kakae peke yako, jadili, litizame, jichunguze na wewe, kama anavyoambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waambie hao, mimi nakunasihini jambo hili moja tu, msikurupuke na kupinga pinga, nendeni mkakae wachache lakini ukaaji wenyewe lillahi, uwe wa ikhlas, sio kila mmoja ana maamuzi yake na uoni wake. Moja katika tabu tunazopata, mnaweza mkakaa meeting hivi, lakini kila mmoja ana lake, kila mmoja ana uoni wake na matlaba na mipango yake na matarajio yake. Hicho kikao hakiharibiki, akifanikiwi. Lazima mkikaa mkae ilhali wote mko kwa ajili ya nani? Ndio hii hapa, kul innama a'idukum biwahidatin an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru, thumma, kisha mkafikiri kuhusiana na huyo bwana mkubwa Muhammad bin Abdullah, mswalie Mtume. Mtakachokiona, Mungu anatoa jawabu,
ma bisahibikum min jinna, huyu rafiki yenu,
ndugu yenu sio mwendawazimu. Yaani mkifikiri kisawasawa, mtakachotoka mtatoka ma bisahibikum, huyu sio mwendawazimu, ana akili zake timamu na anachokifanya ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. In huwa illa nadhiru, sio yeye isipokuwa ni mwonyaji lakum, ni mwonyaji wenu, baina yadai adhabi shadidi, kabla kidogo ya kuwafikia adhabu kali ya moto wa Jahannam. Yani mkikaa mkafikiri, ilhali ni wachache, lakini fikra yenye nguvu na ikasukumwa na utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala, mkamtakashia yeye ikhlasi, mtakachokipata mtasema tu huyu sio mwendawazimu, isipokuwa ni mtume aliokuja kutuonya na kutuhofisha kabla haijatupata adhabu. Mmenielewa? Hiyo baina yadai adhabi shadid, hapo kuna maneno kidogo pia tuyaseme. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa aya hii aliwahi kuulizwa nini maana ya baina yadai adhabin, nini maana yake? Akasema bu'ithtu ana wasaa jamia in kadat latasbiquni. Allah
anasema maana yake ni kwamba kule kutumulizwa kwangu mimi nimekuja pamoja na kiyama. Maana kiyama kisemaje? Sio kwamba kama walivyokuwa mitume wengine walitumwa huko, kiyama kilikuwa kiko mbali. Kati ya Nabii Allah Musa na Isa na miaka 1529, 1529. Kati ya Isa na Muhammad kuna miaka 571. Huoni kama hao walitumwa mbali sana eh? Kati ya Adamu alayhi salam mpaka Nuhi kuna karne 10. Nuhi na Luti kuna karne 10. Luti na Ibrahimu kuna zaidi ya karne 20. Wale walitumwa mbali na hicho lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bu'ithtu ana wasaa jami'an, kwamba mimi na kiyama tumetumwa pamoja. Inkadat la tasbiquni, lakini kilikaribia kidogo kianze kiyama kisha ndo nijemie. Kuonyesha semaje? Kishafika. Kaa jishaue tu uone bado kiyama kishifika zamani. Ndio maana yake baina yadai adhabi shadid, hakuna muda mrefu. Niliwahi kumsikia shekhe wangu Muhammad bin Ayub rahimahullah anasema kipindi hicho, sio sasa, wakati niko darasani, anasema sasa hivi hakuna karne tatu kabla ya kiyama, hazifiki karne. Na kila mtu aliyosoma soma Qur'ani anaona kabisa kile pale.
Moja katika vitu vinavyosemwa kabla ya kiyama kidogo, majabali yote ya Maka yataota majani. Juzi nimeenda nimeyaona majabali yote ya Maka green yanamea. Wenyewe wanasema haya, wanatangaza kama mbolea au
Majabali yamekuwa green sasa hivi.
ni kiama. Hadithi za Mtume zipo kwamba kabla ya kiama kidogo majabali yote yale ya Maka, majiwe yale yatamea. Na kweli mimi nimeona, mimi mwenyewe nimeona, nikaambia wenzangu, jamani, haya nimeona katika hadithi, haya tufunge funge tena mizigo yetu vizuri, time yote kubum itatokea. Sasa mwenyewe ndo unajishaua, unatafuta vitu vya miaka, yani wanahitaji. Aha, kuna rais mmoja alipita sasa hapa ndio hii baina yadai adhabi shadid, baina yadai, yani kabla ya hiyo adhabu kali ya itakayowapata watu. Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu hiyo jamani, inshallah. Haya, tunakwenda tunakaribia kumaliza. Kama nilivyosema darasa hatutokuwa ndefu sana eh? Ngapi wa tena?